Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2019, Alhamisi ya Dominika ya 6 ya mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 13, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 aya 27 hadi ya 33. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na nyinyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili hii Yesu anajifunua kwa mara ya kwanza kwa wafuasi wake, na wafuasi wake wanapata kumtambua kama Kristo. Injili hii pia inamtambulisha Masiha aliyetarajiwa. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akitembea na wanafunzi wake kila mahali alipokwenda, akiwafundisha, akiwahubiria, akitenda miujiza ya uponyaji mbele zao, na penye makosa alikemea. Alifanya hayo yote akitarajia wanafunzi wake waelewe yeye ni nani. Hivyo anapata shauku ya kujua kwa kiasi gani wamemuelewa kwa kipindi hiki ambacho amekuwa pamoja nao. Anaanza kwa kutaka kujua watu wanasema yeye ni nani. Hivyo anauliza wanafunzi wake, watu hunena kuwa mimi ni nani? Hapa yanajitokeza majibu tofauti tofauti kadiri ya kila mmoja alivyosikia watu wakisema. Baadhi ya watu wanasema wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, na wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Baada ya kusikia majibu hayo, Yesu anarudisha swali hilo kwa wafuasi wake ili aone kama wao wanaelewa yeye ni nani. Tunamsikia akiwauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro ambaye siku zote ni mwepesi wa kujibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, jibu la Petro ni tendo la imani kwa umasia wa Yesu kama mwanadamu, lakini siyo katika umungu wa Yesu. Hii ni kwa sababu Petro na wafuasi wengine hawakuwa na uelewa wa kutosha juu ya umasia wa Kristo. Hawakutambua masia huyu waliyemtaja kama Kristo amebeba utume gani.
Ndiyo maana Petro anamkemea Yesu pale anapofunuliwa utume halisi wa umasia wake, kwamba atateswa, atakufa na kisha atafufuka siku ya tatu. Wapendwa wa taifa la Mungu, tumemsikia Yesu akiwaonya wafuasi wasiseme kwa yeyote juu ya siri hii. Hii haina maana kwamba watu wangeshindwa kuelewa kile ambacho wangeambiwa na wafuasi wake, bali alitaka wao wenyewe watambue kiini cha umasia wake, kwamba Kristo ni mwana wa Mungu ambaye atakataliwa na watu walio wake, atateswa, atakufa msalabani na atafufuka siku ya tatu ili kutukomboa. Tendo hili linaonyesha kuwa Yesu anaikubali imani ya Petro kwamba yeye ni Masia, lakini anasisitiza zaidi vigezo vya umasia wake ambavyo watu hawakuvijua wala kuvielewa. Wayahudi walimtarajia Masia haje kama rais mwenye walinzi wa kila aina na mwenye nguvu zaidi ya wafalme wote, Masia atakayekuwa mpiganaji wa vita na atakayekuwa na majeshi makubwa. Kumbe umasia wa Yesu ulilenga kutukomboa kwa njia ya kuteswa, kufa msalabani na kufufuka siku ya tatu, sio kupigana vita wala kwa kuwa na majeshi makubwa. Kwa mantiki hii, Yesu anaondoa mitazamo hasi waliokuwa nayo wafuasi wake na watu wengine juu ya umasia wake, ambayo ilikuwa kinyume na mawazo ya kimungu. Ni kutokana na mtazamo huo hasi, Petro anakemewa kwa ukali na kuitwa shetani, maana Petro anaonekana kuwa kizuizi katika kutimiza mpango wa Mungu. Wapendwa wa taifa la Mungu, si Wayahudi wala wafuasi wa Yesu tu walioshindwa kutambua Yesu ni nani na kuitambua njia ambayo angeitumia kutukomboa. Huenda hata sisi hatujamtambua Yesu ni nani. Hatuna budi kujiuliza, Yesu ni nani kwetu? Kumbe jibu la Petro linatufaa sisi zaidi, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai na mkombozi wetu. Kumkiri Kristo tu kwa maneno haitoshi, bali tunapaswa kumkiri zaidi kwa matendo yetu mema kama wabatizwa. Je, tujiulize swali, tunamkirije Kristo kwa matendo yetu? Tunaalikwa kufuasa nyayo zake kwa kuishi maisha sakramenti, kusali, kutafakari neno la Mungu kila wakati kwenye familia zetu na jumuiya zetu. Vile vile tuishi amri kuu ya mapendo. Wapendwa, hatuwezi kuutenganisha Ukristo wetu na fumbo la Pasaka. Hivyo sisi wafuasi wa Kristo hatuna budi kukabili mateso, matukano na wakati mwingine kukataliwa kwa ajili yake. Wapendwa wa taifa la Mungu, ikiwa sasa tumemjua na kumkiri Kristo kwa ubatizo wetu na kuahidi kufuata nyayo zake, tunapaswa kumpa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tusivipe kipaumbele vitu vya ulimwengu huu vinavyoisha, kama vile wengi wetu tunavyotumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia mfuatano wa tamthilia mbalimbali na mengine mengi yasiyo muhimu yanayochukua muda wetu mwingi. Katika mambo haya hatuoni shida kutumia hata nusu siku au siku nzima, lakini hatupati muda wa kusali au kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Wapendwa, mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Bwana wetu vitufanye wapya. Tumtangaze Kristo kwa imani na matendo yetu, hata watu wakituona watambue kuwa tu wafuasi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateri Evodius Rugemalira wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 3 Theolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.